Eneo ni jiji la Arusha na hapa ni katikati kabisa ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania. Wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitoa maelekezo mahususi kwa mkuu wa mkoa mpya wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda kushirikiana na wawekezaji binafsi kuhakikisha wanabuni mpango kabambe wa kuhakikisha eneo la malazi kwa ajili ya mafuriko ya wageni wote wanaofika kwa shughuli za kiutalii katika ardhi ya Tanzania linapewa jicho la aina yake. Tayari wawekezaji binafsi wameanza kuitikia wito huu.
I think without the TIC, a lot of this wouldn't have been possible because we had a lot of issues with the containers and important things from Spain. And with the help of the TIC, they were able to facilitate it for us. They were able to make things faster for us for the containers to be released. And also it helps us in terms of taxes and a lot of incentives that we get, being a member of the TIC. We were highly respected. The moment they realized that we were members of the TIC, the things were done quicker as promised, and there's still a lot more to be done. They will help us a lot, a lot, a lot. So we are absolutely happy with the TIC.
Huwa kuna mambo ya nenda rudi, njoo kesho. TIC kwa kasi hii ya Samia Suluhu Hassan mmejipangaje sasa kuhakikisha hii nenda rudi na bureaucracy za hapa na pale inakwisha?
Hizo bureaucracy unazozisema kwa sasa hivi hazipo tena, kwa sababu ukifika TIC unatukuta tupo mahala pamoja na tupo tayari kukuhudumia. Kwanza kabisa nikufahamishe, TIC na kituo cha mahala pamoja ambacho kina taasisi zaidi ya 14 zipo kwenye one roof ambazo zinahudumia wawekezaji. Kwa hiyo mwekezaji akifika TIC, kwanza kabisa atakutana na mtu wa BRELA, atamweleza jinsi ya kufungua kampuni, atakutana na mtu wa TRA, atamweleza masuala yote ya kodi hapa nchini, atakutana na mtu wa immigration kuhusu masuala ya ukaazi, akija atakutana na mtu wa leba. Wapo wote kwenye one roof ambayo tupo tayari kuwahudumia.
Heko kwa TIC, heko kwa mkurugenzi mkuu wa kituo cha uwekezaji Tanzania TIC, Mr. Terry. Popote ulipo, habari ya mjini ni kwenda na mdundo wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Vero, mimi nimemaliza leo, sina maneno mengi.
Asante, asante.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.